Shemeji. Kwani utamwambia wewe kwamba mimi nimekupa au? Siwezi kumwambia kaka kitu kama hicho. Lakini pia shemeji, hauoni kwamba tunajitengenezea mazingira magumu sana, hasa tukiwa karibu na kaka? Sio hivyo. Acha uoga, ni mtoto wa kiume. Mbona mimi wa kike alafu sina uoga kama wa kwako? Mimi naogopa sana na siko tayari katika hilo shemeji. Huu ni uchafu na tena ni laana kubwa sana. Na bahati mbaya shemeji, hiki kitendo tukakifanya alafu familia ikajua, huoni kwamba itakuwa balaa sana shemeji? Balaa kubwa tu. Shem, usirudie kunitamkia maneno kama hayo, na ukikaidi nitakurekodi alafu nimpatie kaka kusikilize, aone uchafu uliokuwa ukiniambia mimi mdogo wake. Sipendi mambo kama haya kipumbavu. Eti laana. Laana zipi unazozijua wewe? Sasa tutaona mimi na wewe nani alianza kuliona jua. Tutaona mimi na wewe ni nani alianza kuliona jua. Yaani unanikatalia? Shemeji, nilikuwa nikikupa utangulizi tu wa simulizi yetu nzuri. Sasa tuendelee na kuisikiliza simulizi yetu. Shemeji, nimemwambia nitamwambia kaka. Uchokozi mbaya hujue shemeji, huwa mwenzio mimi zinanipanda eti. Kwa nini sasa shemeji ujue mimi nitamwambia kaka? Si ndio vizuri ili upate hiyo laana uliokuwa unaisema wewe? Shem. Oh, achana na maneno hayo bwana. Unajua shemeji, mimi nilikuwa nasema tu na wewe. Okay. Kwa hiyo shemeji umekusudia kunipatia utamu? Hala? Si ulisema mwenyewe jamani, na ukasema eti oh, nitakushtaki kwa kaka akija. Aya, wataka hiyo laana? Wataka laana? Shem, ushaniamshia tatizo. Nipe basi, mbona kama unanibania na wewe? Eti shemeji, naomba basi kidogo tu. Sema mwenyewe nianzie wapi kukupa? Nikupe utamu upi? Wewe niambie. Anza na masikioni bwana huko. Unajua shemu, ukiweka tu ulimi utanimaliza mwenzio. Okay. Utamwambia tena kakako? Allah. Naanzaje ili kumwambia mpumbavu kama yule? Lakini shemu unanitesa mwenzio ujue. Jibu swali langu. Utamwambia tena kakako, alafu ukishanijibu hilo swali ndio mimi nitakupa huo utamu. Kwa raha hizo unazonipatia, unadhani nitasubutu kweli kufungua kinywa changu kulizungumzia swala kama hilo? Wakati mimi natamani nipewe hivi kila kitu. Lakini licha ya kila kitu, unipe kila siku shemeji. Bado sijakupa raha, embo acha uongo. Na tena mimi mwenyewe nataka unipe raha ambazo huwa unampa mpenzi wako. Maana huwa nasikiliza simulizi zako tu huko YouTube. Yaani unaonekana unajua wewe kupagawisha kweli kweli. Maana haiwezekani uhadithie usichokijua. Na unavyojua kutunani wewe. Mara nyingine unakuta nikisikiliza tu sauti yako. Wewe naye wewe. Najikuta napagawa najimwagia ovyo ovyo. Kwa nini unakuwaga hivyo eti? Wako unaandikaga kwa hisia? Kwa hiyo inakuwaga hivyo shemeji. Lakini kwa hiyo unataka kama yale ambayo mimi huwa nayasimulia? Mimi huwa nasimulia tu lakini sijui chochote bwana. Unanitania eh? Ngoja mimi nivue nguo alafu nione kama hautanihudumia kama unavyofanyaga. Sasa ulikuwa unaniongopea kwa sababu gani sasa? Ninyonye. Panda. Shuka. Hapo hapo mimi ndo nasikia raha ujue. Sasa shemeji, mfano tukakuta hapa itakuwaje? Tunajigeuza machizi na hakuna kitakachoharibika.
Tunakuwa machizi wa muda tu. Yaani mpaka kakako atashangaa mwenyewe. Shem. Unajua kwamba ni utani wa ngumi huo? Yaani tumevua nguo hivi. Ulimi wangu upo katikati ya mapaja yako. Na tena umeweka mikono yako kichwani kwangu, alafu tukutwa papa. Tutaonekana kule machizi. Na eti alegee kwa uongo. Yeye ndo labda ataonekana chizi na anahitajika kwa haraka sana katika vipimo. Embo bana ninyonye mwenzio, unasikia raha. Achana na stori za kakako kukutwa kukutwa. Kwanza mtu mwenyewe hajawahi hata kuninyonya ulimi mimi uko chini. Akitaka tu wewe inabidi uvue mingo yako uweke pembeni. Mdudu aanze tu kunisurubu ovyo ovyo. Yaani huwezi jua Shem. Ningejua toka mwanzo. Yaani nisingesubiri ati mimi hata ndoa, yaani ndoa ipite. Bora hata ningempa toka mwanzo tu. Kwa sababu mimi nikajikuta sitaki kusex. Sitaki kufanya naye mapenzi. Kwa utamu kama huu unaonipatia mimi. Yaani najuta kwa nini yaani nilithubutu kuingia katika ndoa. Sikiza mimi nikwambie, na kwamba utamu wote wote nichizike mwenzio. Kwa ajili yako shemeji yangu, mimi nipagawe. Nijisikie nipo na mwanaume, eh? Naomba basi utamu kama wote shem. Na wewe hapo ushaniongopea tayari. Unajua mimi nafahamu kwamba utamu siku zote upo katika katerero. Unaifahamu? Kwani kitu gani hicho katelelo? Hadi ukipambe kwa namna hiyo ni kitu gani? Na wewe embu acha haraka basi. Maana na mimi nikianza kukupatia hiyo katelelo sasa hivi huwa nahisi kama nipo katika, yani kama niko katika hewa isiyo ya duniani, unajua. Maana hiyo katelelo ina utamu usiopimika, alafu inatekenya sana. Mimi naweza kujikuta namaliza haraka sana hiyo. Wewe ni weushe tu. Alafu siku nyingine mimi nitake useme eti hauna muda au umechoka, sitakuelewa nakwambia. Pata chimbika. Acha maneno yako wewe. Umenitaka mwenyewe, ngoja nikupatie utamu. Hadi umuone mume wako kama ni kopo tu la takataka. Mara nikasikia sauti za ndege wakileta kero zao. Kisa tu kumepambazuka. Jogoo nao hawakuwa mbali katika kutoa sauti zao. Nikajikuta nikikasirika kupita kiasi. Maana walinikatisha utamu ambao sikuwahi kupewa hapa duniani tangu nizaliwe. Nikafikiria jinsi mke wa kaka yangu anavyonichukia. Hata kupishana naye anaona kama amepishana kitu ambacho yaani kimepooza tu, kitu kibaya, kitu kilichooza. Sasa imagine msikilizaji, unakutana na mtu kama huyu, anakuchukulia kama takataka, kitu kisichokuwa na thamani. Lakini leo hii namwazia hivi. Unalala mpaka saa 12. Umekuwa nani katika hii nyumba? Msikilizaji, huyo ndo shemeji yangu mwenyewe na sauti yake ya ukali kwangu. Yaani mpumbavu kweli huyo. Angelijua alivyokuwa ananitolea masifa pamoja na miguno kibao katika ndoto, asingethubutu kunikaribia kiasi kile asubuhi asubuhi. Basi mimi nikaamka nikaanza kufanya kazi zangu zote za pale nyumbani, lakini akili yangu yote ilikuwa katika ndoto ile. Nilikuwa nikiota ndoto tamu ya kuonja utamu wa mke wa kaka yangu. No. Kwa kawaida kila nilipokuwa nikimaliza kazi pale nyumbani, sikuwa nikikaa pale ili kusudi kuepuka zogozogo za mke wa kaka yangu. Nakumbuka nikaingia bafuni kuoga. Nikiwa najiandaa kuondoka pale nyumbani, shemeji alinichafua kweli kweli. Sio kidogo. Yaani alinichafua kweli, lakini nitafanya kitu gani wakati wao ndo wameniweka mimi mjini na bado sina kazi ya kunitia kiburi hapa town. Embu nakuomba unisaidie kufua. Sio nyingi, ni kidogo tu nguo, lakini pia samahani katika hilo. Msikilizaji, tangu nimemjua dada yule sikuwahi kumwona katika hali ya ukarimu kama ilivyokuwa hapo. Yaani kama alivyonionyesha siku hiyo.
Wakati akiniomba mimi nimsaidie kufua, eti nakuomba samahani. Nikamwambia usijali shemeji, mimi nitafua. Alinitolea nguo akanikabidhi. Nikatoka nje kwa ajili ya kufua. Nguo alizonipatia zilikuwa ni nguo za kakaangu. Lakini wakati mimi nafua, nilishangaa kukutana na nguo ya ndani ya shemeji yangu. Na tena ile ambayo alivua katika ndoto. Ilikuwa ni nyekundu nakumbuka. Na hapa ni nyekundu. Nilijikuta nimepata hisia tofauti kwa kuona kama haikuwa ndoto, labda ni kweli ni au shemeji ni mchawi. Aliamua kuja kimazingara chumbani kwangu. Maana katika ndoto nzima sikujichafua hata kidogo. Haiwezekani. Nikaendelea na kazi yangu niliyokuwa nimepewa. Nikaenda mbali ili kumuonyesha kwamba mimi ni noma na mimi ni hatari. Nikaifua na kuianika ya kwanza kuliko hata nguo zozote. Haikuchukua muda nikawa nimemaliza kufua. Nikatoka kuelekea kwa mshikaji wangu ambaye tulizoeana naye sana kama ndugu. Nikafika huko kwa mwanangu. Basi, oa mwanangu we. Jana rafiki yangu mimi si nikamwota shemeji rafiki yangu. Nampandia kwa juu. Alafu sasa mchana huu akaniomba mimi nimfulie nguo. Oa, the first time nakwambia mimi sijawahi kufanyaga kitu kama hichi. Nikakutana nguo yake ya ndani mzee, nilikuwa nimeiona nayo katika ndoto. Sasa ikabidi mimi nishangae kinoma ni. Ushanipate? Nilishangaa ili kumuona ni sasa hii nguo ya ndani si ndio niliona katika ndoto au huyu mchawi ni? Wa babu, nimeshangaa kinoma. Hiyo ndoto mimi naona kama kipuuzi sana, lakini hilo la nguo ya ndani kakutega huyo. Cha msingi na wewe mwenyewe malizie kazi yanu zile nguo, alafu ile yenyewe sasa unaiweka kwa juu. Wakati ukiwa unafanyaje unampatia zile nguo. Ushanipata? Da, oya mwana. Mwaka una ushauri mtata kweli rafiki yangu. Mimi sina kwambia rafiki yangu ashakutamani huyo. Usione ile kakukaribia tu, ni mbwembwe tu hizo rafiki yangu. Da, sema nini mwanangu, haina noma. Haina noma mkali. Mimi nitafanya hivyo alafu nione kitakachofuata au vipi. Tuliendelea kupiga stori za kawaida ili kupoteza muda hadi ilipotimu majira mchana. Nikaaga na kurudi nyumbani kwa ajili ya chakula cha mchana. Nilipofika, kwa bahati ya kuwa amezianua zile nguo, nikazianua vizuri na kupeleka ndani. Sasa kwanza alipoiona tu akainamisha macho yake chini. Alafu kisha akazipokea zile nguo. Asante shemeji. Haina noma, asante pia. Zilipita kama wiki mbili, shemeji akawa amebadilika sana na kuwa si wa kunikaribia tena. Tukaanza kuishi kwa kuchekeana sana na si kununiana kama mwanzo. Ucheshi ukawa jadi yetu. Nikaanza kumfaidi shemeji yangu kwa utani tu pindi kakangu akiwepo kazini. Hivi shem, nikikomba msaada utanikubalia au ndo utanikatalia? Sasa nikatae kwa sababu gani shemeji? Nilipomjibu hivyo akainuka na kuketi katika sofa nililokuwa nimekaa mimi mwenyewe. Shem, shida yangu mimi ni kuniondolea tabu ninazozipata kila siku kwa kakako. Alizungumza kwa kuninong'oneza, na yale mazungumzo ya kuhema kwake kwa kasi sana ikiwa imenichanganya. Nikamuuliza tabu gani hizo? Mbona shem kama mimi sikuelewi shemeji yangu? Utanielewa tu. Na hapo akanisogezea kinywa chake karibu. Nikastuka na kuinuka, lakini akaniwahi akanivuta. Nikaangukia mapajani kwake shemeji yangu. Akaanza kunipapasa na akiniambia, sikuwa nakuchukia wewe tu, bali nidhani na wewe ni kama kakako kitandani hakuna kitu. Lakini nilivyosoma tu katika hadithi zako na kuzisikiliza huko YouTube, nikajikuta nikijilaumu tu kwa nini nilikuwa nikikukaribia, wakati kitu nilichokitaka mimi kukifuata nje, yupo ndani anayeweza kumsaidia mume wangu.
Hadi anamaliza kuzungumza hayo sikuwa na nguo yoyote mwilini mwangu msikilizaji. Hata yeye mwenyewe vile vile. Tayari tulikuwa uchi kabisa mnyama. Na huku akiendelea kushikashika ume wangu. Laiti ningejua kitakachoenda kutokea sekunde chache zijazo, nisingelainika mikononi mwa shemeji yangu. Laiti kama ningelijua. Tukiwa tumekolea wakati huo, na mimi nikianza kuzifaidi kabisa chuchu ambazo bado hazijanyonyesha mtoto hata mmoja. Ghafla mlango ukafunguliwa na huku kaka akitamka jina la mkewe kwa mbwembwe kuashiria furaha aliyokuja nayo, lakini furaha yake ikayeyuka ghafla tu kwa hali aliyokutana nayo kakaangu. Vitu alivyokuwa amevishika vikawa vimemponyoka, na neno nililolisikia kinywani mwa kakaangu, aliniita kwa sauti kubwa sana, sauti ya juu, Robert. Alafu kisha kaanguka chini. Kaka yangu tulimpeleka hospitali, lakini bahati mbaya msikilizaji, kaka yangu alikata roho. Ni mshtuko mkubwa mno aliopata kutokana na kitendo alichokishuhudia machoni kwake. Watu aliowaamini wakamsababishia kifo. Mwezi mmoja baada ya kifo chake, mke wake akarudi kwao. Nikamkosa kaka yangu kwa sababu ya tamaa tu. Maisha yangu yalibadilika na kuwa magumu sana, na kujikuta nikijiona mjinga kati ya wajinga. Ni mwaka mmoja sasa, aliyekuwa shemeji yangu akaolewa na mtu mwingine, na pia akahamishwa mpaka nchi, akahamishwa nchini Kenya. Kiukweli ni simulizi ambayo nimeweza kukupatia yenye ukweli ndani yake. Siwezi kusahau tukio lile kiukweli baya katika maisha yangu. Sitoweza kulisahau. Cha mwisho msikilizaji, tushauriane wote sisi wenye tamaa. Embu tuziache mara moja, kwa kuwa mwisho wake siku zote ni mbaya na hasara yake ni kubwa mno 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 mno. Ukiaminiwa siku zote aminika kweli. Na huo ndo mstari uliojipigia mwenyewe kwa kutumia rula yako ya maisha. Asanteni sana kwa kunisikiliza.